Baraza kama vyombo vya ushauri na usimamizi wa wajibu yana wajibu kuhakikisha kuwa waajiri na watumishi wanatambua wajibu na haki zao, wanazingatia maadili ya utumishi wao ili kuleta matokeo ya utendaji kazi yenye tija, staha na upendo. Ndugu mwenyekiti, wajumbe wa baraza na wageni waalikwa, vile vile mabaraza haya yana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuna kuwepo maelewano, ushirikiano, mshikamano baina ya wafanyakazi na uongozi wa taasisi husika. Taasisi isiyo na maelewano na ushirikiano haiwezi kutimiza wajibu wake na kufikia malengo ambayo imejipangia. Wenu katika baraza hili ambalo linaendeshwa leo yatatoa mwanga wa kuweza kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi na kuboresha ustawi wa wafanyakazi, kulipa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji uwezo wa kutimiza majukumu yake kwa ufanisi na pia kuboresha mazingira ya utendaji ili kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu, huku tukizingatia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Kadhaa nilikuwa naomba niwashauri. Mosi, ni washauri muendelee kufanya kazi kwa nguvu, uaminifu na uadilifu. Wajumbe wa baraza walioko hapa na baadhi ya waalikwa ni waajiriwa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Niwaase na niwasisitize kufanya kazi ya mwajiri wao ambaye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa nguvu, uaminifu na uadilifu, hadi watu waseme huyu kweli ni mwadilifu, ni mchapakazi. Kuwepo kwa kuviziana, kwa kutegeana, kwa kutaka fulani aumie, kwa kutaka fulani jumba bovu limwangukie, litawaangukia wote. Nataka niwaambie, yaani usitegemee kabisa kwamba ukiwa unamfanyia jambo fulani askari mwenzako wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mkaguzi mwenzako, afisa mwenzako, raia mwenzako, nataka niwaambie litawaangukieni wote. Timizeni majukumu yenu kwa kupendana na kuheshimiana na kushirikiana.
Nashukuru serikali imeanza kutafuta ufumbuzi wa swala hili na kulifanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri unafahamu fika kwamba utaratibu uliopo sasa hivi ni kwamba serikali imeturuhusu kutumia utaratibu ambao tuliomba na umekubalika kwa kukopeshwa magari ya kuzima moto. Kwa tunategemea mpango huo utakapokamilika tutapata magari ya kuzima moto kupitia mpango huo. Tatizo la uhaba wa magari ya utawala kwa makamanda tayari limefanyiwa kazi na serikali na utekelezaji umeshaanza. Tunategemea Mheshimiwa mgeni rasmi, ifikapo Januari mwaka 2022 mikoa yote nchini itakuwa na magari ya utawala. Magari haya yatarahisisha sana kazi zetu, shughuli za kiutawala, lakini pia ukaguzi, ukusanyaji wa maduhuli na shughuli za kamati za ulinzi na usalama kwenye mikoa yetu. Kwa hiyo tunazidi kuishukuru serikali kwamba imetuangalia kwa uzuri kabisa na kuanza kushughulikia matatizo yetu. Pia na hayo yaliyopatiwa ufumbuzi na serikali, Jeshi la Zimamoto linakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ufinyu wa fedha za maendeleo na matumizi mengine zinazotolewa ikilinganishwa na mpango kazi wa jeshi na bajeti iliyoidhinishwa.